I remember the day I'm calling mama on the telephone. I told her, mama, I'm getting married.
Wow.
I told the voice to another side of the telephone. She was smiling and she asked a question that a cloudy answer. Kwenye uimbaji sio kweli. Yaani bora hata at least naweza hata nikamwikitia mtu. Lakini sio kwenye kuimba. Kwenye kuimba huwa naimba, napenda kuimba nyimbo za watu tofauti, ila sio kwamba na kipaji. Ni mapenzi tu ya kuimba. Yeah.
Wow.
Yeah, napenda sana Lucky Dube na zijua nyimbo zake nyingi sana, ila sio kwamba najua kuimba. Mimi nimekulia katika maisha ya kirasta.
Okay, lakini unaelewa content ambayo inazungumziwa ndani ya nyimbo kama hizo?
Naelewa alichokizungumzia humo, kazungumzia Lucky Dube alipata demu, yani mwanamke akaoa, akampigia simu mamake, akamtaarifu mama, nimepata mchumba na nimeoa. Mama akajaribu kumuuliza kijana kama mwanangu umejaribu kumchunguza, sababu wanawake sasa hivi kama unavyoona kizazi kisharibika. Mwanamke ushakaa naye umemchunguza kwa muda gani? Lakini akamwambia mama, huyu haina haja ya kumchunguza, ni bonge la mwanamke. Ila baadaye baada ya kumkuta ndo akayajua maneno ya mama yake.
Okay.
Ndio maana I remember the day. Yaani anakumbuka hata siku mama yake alimshauri kwamba mwanangu vipi?
Hapo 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 umeongea kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa muda mrefu sana, fact sana. Okay, wewe ushawahi kuwa na mahusiano?
Mahusiano ninayo pia. Sio kwamba nimeshakuwa nayo.
Unayo. Ila ex unaye?
Kibao tu.
Kibao tu. Okay, katika ma ex zako wote ni kitu gani ambacho kizuri ambacho alikufanyia ex wako?
Kitu ambacho kizuri alinifanyia ex wangu.
Ambacho hicho kitu huwezi kukisahau, yani ukumbuka unasema da, yule ex bwana alinifanyia kitu kizuri sana.
Sikumbuki. Yaani ni vitu vya kawaida tu.
Na kitu kibaya ni gani ambacho alikifanya unasema yani huyu ameniwekea chata moja mbaya sana kwenye maisha yangu?
Kibaya kwamba kuna ex wangu mmoja hivi alikuwa sio mtu mzuri, kwamba nilikuwa ni mtu, alafu ni mtu katika mademu ambao nilikuwa nao kwenye mahusiano alikuwa ananikubali. Lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa kawaka.
Alikuwa kaka.
Alikuwa kawaka. Sasa mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi naye hivyo. Sasa mwisho wa siku tukaja kuenda katika mazingira fulani hivi, tuangalie mazingira, mwenzangu naona anaruka ruka, anaingia huko, anaongea huko, anaongea huko, anaongea huko. Mwisho wa siku mimi sababu sehemu ambayo nilimpeleka ni sehemu ambayo mimi nafahamika na wale watu wa huduma wa pale. Wakatucheki baadaye, kumbe yeye mwenzangu hayuko fresh. Na inawezekana labda kwa kipindi kile hapo tumetoka hivi akajua pengine kashaniachia vitu vyake. Ikawa bahati mbaya nini?
Ila ulishamaliza.
Nikakaa naye chini. Yaani sio mara moja, sio mara mbili, afu mwisho wa siku mpaka kibendi, unajua? Kwa hiyo nitangia yule yule ndio mtu ambaye nilitokea kumchukia katika watu ambao nimeshakuwa nao.
Lakini kwa hiyo akakuachia umeme.
Kuniachia umeme.
Ila unachukia kwa sababu haukupata, ila alikuwa anaishi nao.
Yani hakuwa yani afu alikuwa mkweli yani. Hakuwa mkweli. Yeah.
Ilikuumiza kiasi gani?
Ilinasi muda mrefu kwa sababu nilikuwa namwazia, au ilinibidi kila mara niende hospitali kwa ajili ya kuthibitisha tena. Kwa hiyo yani ilinizofisha sana.
Okay, na challenge hapa za kumalizia.
Yeah. Yeah.
Okay, challenge ambayo naanza nayo katika mitandao ya kijamii kuna Instagram pamoja na TikTok. Unapenda mtandao gani?
Mimi TikTok sana, ingia sana TikTok.
Wewe TikTok?
Kuna vituko vituko vingi, ujinga ujinga mwingi unafanyika kule. Wao unaweza kukuta comment za watu, yani kitu cha kawaida ila comment unaweza kucheka. Wewe unapenda sana TikTok wewe.
Wow.
Yeah.
Okay, upande wa chakula, chips wali?
Mimi napenda sana wali, wali samaki, wali maharage. Ndio msosi wangu mkubwa.
Wali samaki wali.
Ugali ziada.
Okay.
Chips sio vitu vyangu.
Okay, neno moja kwa mtu umpendaye.
Nampenda kupenda sana mama watoto. Endelea kuniombea. Basi hilo tu, aendelee kuniombea kwa Mungu ili niendelee kupambana kwa ajili ya familia.